Block 89.
Huyu LULUDIVA bana, kuna picha moja ishawahi kuonekana sana mitandaoni. Alikuwepo kama yupo kwenye kivaranda hivi kwake, sijui kwa babake mdogo anapika, lakini katika upishi wake alikuwa amesambaza vitu, mwiko ule kule, huku kuna chumvi, huku kuna nini, ilikuwa yani ni kama yeah.
Ile picha mwiko ukao uko chini.
Watu wakawa wanamnanga sana mtandaoni.
Watu wakawa wanauliza.
Sasa wewe binti, mbona ni binti mzuri sana, muonekano wako ni smart sana, kwa hiyo mapishi yako ndo hivi. Kwa hiyo ukitualika kwako ndo tutakuja tutakula, ndo unavyopika hivi.
Yani unajua, yani ndo mwisho wa siku tunasema ogopa sana teknolojia.
Ile kabla sijamaliza kashajibu.
Yes, kwa sababu ina mambo mengi, uwanja wake ni mpana sana.
Itakuwa aliedit.
Yes, hapana, sijaeditiwa. Editing, okay.
Okay.
Ilivyotokea kwenye ile picha bwana, alikuja Imelda Mteme nyumbani kwangu, alipokuja mi dada alikuwa anapika. Sasa unajua zile picha, nipige picha na mimi nikiwa jikoni.
Ning'ae.
Unaona? Sasa mimi nikaenda pale nimekaa. Hata ukiangalia mavazi yangu kwa sio kwamba nilikuwa napika. Yaani nilikuwa ndani, nimetoka nimeenda kukaa pale, Imelda akanipiga picha. Hakuniambia zile picha zimetokaje wala ni vipi, kazichukua kazipeleka kwenye gazeti. So from there ikaanza kutrend bwana, pika na alafu mimi kuja kuangalia ile picha, hey, kumbe mwiko ulikuwa chini, sio nini, vitu kama hivyo ya.
Nakwambia mwiko chini.
Alikuwa anapika mdada nyumbani, then mimi nikaenda pale kwa ajili ya Imelda aliniambia kaa hapo nikupige picha. Nikaenda nikakaa, akanipiga picha, nikawa naweka pose za kushika vitu sijui nini hivyo ya. That's what happened.
Hivi ukipata tatizo kwenye mziki wako au chochote ambacho kikitokea, mara nyingi waga unaenda kuomba ushauri kwa msanii gani? Achana na management na watu wako wa karibu. Msanii mwingine tofauti anakuwaga nani?
Barnaba. Yeah, Barnaba namuomba sana pia ushauri Belle9.
Okay.
Okay.
Yes, lakini pia Madee.
Dula Makabila vipi?
Yeah, Barnaba, Belle9, Madee na Babutale pia ni mtu ambaye pia nikikutana naye many times ananipaga
Okay.
Ushauri.
facts za hapa na pale kuhusiana na muziki, vitu kama hivyo ya.
Belle9 hapo inakuwaje? Ushikaji ulianzaje?
Belle najuana naye yani kabla ya wasanii wote ninaojuana nao.
Wote, yeah.
Okay.
Yani Belle9 ndo aliniliki mimi na Barnaba.
Kwa nini?
Barnaba, yeah.
Nice.
True. LULUDIVA ashawahi kujichubua au anajichubua?
Alishaacha.
Sijui.
Wa mambo ni ya muda mrefu, miezi 8 nyuma.
Wewe umejuaje?
Yaani miezi 8 nyuma anajichubua mtu unataka
Umejuaje kama ameacha?
Thank you.
uongelee leo.
Thank you.
Wewe umejuaje kama ameacha?
Wewe umejuaje?
Mwanao sana Lulu.
Nimehisi.
Msongo wa mawazo.
Unajua tulizungumza na Ambalulu kwenye refresh, akawa yuko very proud na kujichubua. Akawa ndio mimi mkorogo na upaka.
Mwenetu mwingine wa Kongo ni nani tena yule?
Nyoshe lini ugonge meza kwanza
Nyoshi Sadat. Nyoshi kasema.
Hebu gonga meza kwanza kwa Nyoshi, eh?
basi.
Yes, Nyoshi alisema amepaka mkorogo miaka 20.
Mpaka tumbo akafunua. Mpaka tumbo akaonyesha.
Aache kwa nini? Akatufunulia mpaka tumbo tukaona.
Sasa.
Tukamwambia jeupe kuna kitu kinachunguliwa
Kwamba tumbo lake likoje? Hana stretch.
Hana stretch marks, hana doa, hajaungua. Rangi ni moja mwili mzima.
Mpaka ndevu za tumboni nyeupe.
Ila
Na kwenye dressing table yake imejaa mkorogo.
mimi nakukubali sana Nyoshi. Nyoshi.
Unamkubali eh? Kwa hiyo na yeye njia hizo hizo unapita kule.
Hapana, mimi sipiti njia za Nyoshi. Yeah.
Kwa mkorogo utumie.
Maji mengi tu.
Hapana Lulu bwana.
Ai.
Lulu hebu ngoja kwanza.
Maji sasa, unajua tafsiri ya maji?
Ni yale yale.
Nyoshi, ngoja kwanza.
Hapana.
Nyoshi alifunua mpaka mguu.
Anakwambia ndio hata kama hivi mikono yangu imekaa kama vile ndizi za kuchoma, lakini bado yani iko kitu napenda hivyo kwa moyo. Napenda.
Kabisa.
Lulu mbona amekuwa mpole hapo kwenye kujichubua kabisa?
Hapana, sio mpole. Ujue kama mada labda iko nje kidogo na wewe inabidi usikilize. Maybe upate experience, you know? Yeah.
Block 89.